Moment atapata ile kitu pale, wewe ndo utakuwa shetani, wewe ndo utakuwa mchawi, wewe ndo utakuwa unataka kumaliza familia. Maybe watoto wa mwajiri wako wanaishi kugojeka ngojeka, ambayo ni kawaida, hawa watu wanagojekanga sana. The moment atapata ile kitu pale, zile magonjwa watoto wake wanagojeka zote zitaekelewa wewe, wewe ndo unaroga familia, wewe ndo utaekelewa. Na imagine kuuliwa Saudi Arabia, kisa na maana wewe ni mchawi, na saa hiyo hata haujawahi ona uchawi na macho. Saa hiyo haujui uchawi inakaa nini, ulidanganywa tu na mtu kwa.
Hi guys, welcome to Gulf Online Media. I'm the Ivano TV.
Hello guys, saseni, welcome to our show. I'm Susan Elian. So guys, leo tumekuja hapa kuongelelea story imetetemesha Saudi Arabia mzima. Tumeishi kuambia mapasta wa online wanaingiza watu kwa shida, mapasta wa online wanadanganya watu, lakini watu hawaaminingi. So guys, kuna huyo msichana amefungishwa na mwajiri wake. Walikuwa na misunderstanding na mwajiri wake, so mwajiri wake akaenda kwa room yake, kwenda kwa room yake ile kuinuanisha vitu. Unajua uko sana na hao watu, wakati mwingine wanaingianga kwa room yako, wanaanza kuangalia kama umewaibia kitu ama wanatafuta makosa watakuwekelea. So wakaenda kwa room yake kutafutanisha kwa kiinuanisha kitanda, wakitafuta wakapata huyu msichana ameweka kakitu kadogo kamefungwa hivi ka black. Okay, wenye alipata hako ka kitu, msichana akaambia mwajiri wake eti ni pasta wake alimpea, pasta wa TikTok ama pasta wenye wanaomba tuko kwa TikTok ama content creator wanajifanya mapasta. So msichana akasema ni pasta wa TikTok alimpea ati ya kumprotect, ati protection. Venye hao waajiri wake wamepata hiyo kitu, msichana ameitiwa askari, wakasema alikuwa na uchawi tu juu ya kuchoose kufuata mapasta na watu wenye haujui kwa media, na ni kitu tumeishi kuongelelea hapa guys, eh. Sasa ameitiwa askari, sasa yako polisi, ameekelewa kuweka uchawi kwa nyumba ya Mwarabu. Na unajua hiyo ni kitu forbidden huku guys, hiyo ni kitu huku like hiyo ni kesi kubwa, like hiyo ni makosa kubwa sana huku kupatikana nayo. So karibuni sana. Yeah.
Yeah, so guys, najua wengi wenu mumeona hiyo video na hakika imeuma kila mtu, na niliwaambia guys, hiyo video imenikumbusha dem mwingine sijui alikuanga Dubai, ya alipatikana akiweka chakula, akiweka olive oil. Ile mafuta inapeanangwa kwa kanisa inaitwa aje?
Anointing oil.
Anointing oil kwa chakula. Ndio sasa akaulizwa, kumbe hakuwa anajua kama kwa kitchen kuna CCTV. Akaulizwa ni nini umeweka kwa chakula, eh? Akasema hakuna. Ndio sasa akapelekwa kwa CCTV, akaonyeshwa, akaambiwa atoe hiyo kitu. Guys, huyo msichana alifungwa miaka 5, 5 good years. Alikuwa Dubai, ilikuwa inasemekana bado ni uchawi. Wakamdanganyishia hiyo ni uchawi, na yeye hakuwa anajua, ilikuwa tu anointing oil yenye alikuwa amepewa na pasta kutoka Kenya, akaisafiri akakuja nayo mpaka Dubai, eh? Hii video ikanikumbusha tu msichana mwingine juzi. Kuna pasta mwingine unaonanga vitu akiwa live TikTok, unaonanga vitu zikinini zikienda hivi kama locust huku zikifly za red, amevaa red, amejichorachora, anakuanga akifanya ka kitu kengine hivi kanatoka moshi. Sasa anasemanga yeye ni sijui daktari wa sijui whatever kutoka Tanzania, ati yeye anasaidianga na mademu wa Gulf wanakuanga wamejaa hivi, Kuna siku ingine mwingine alipanda akaanza kusema mpaka majina ya boss, ndio akaambiwa atume picha ya madamu wake na majina zake kama ako nazo. I think hiyo video hata kamati ya roho chafu aliongeleleanga guys, eh? Yaani Wakenya tunafaa tukue very careful. Yaani the same wifi yenye unatumia kufanya hizo vitu, kupeana majina ya boss wako, ujue maybe inaweza kuwa connected, eh? Kuna vile inaweza kuwa wanaweza kuwa wametrack simu yako. So tafadhali mkifanya vitu zingine social media, mkumbuke hawa Waarabu wako digital. Ndio maana unaonanga mtoto mdogo akinini, mtoto mdogo akizaliwa tu hivi akifikisha maybe miaka 5 ama nini, unaonanga amenunuliwa simu.
So guys, please, ninawaomba mkuwe very careful with what we are doing, especially pale kwa TikTok, eh? Nikaona tu juzi msichana mwingine ati alikuwa anainua suruali ya madamu hivi, anainua panti ya madamu akipiga pasi, anasema hebu oneni vile anavaanga panti kubwa, hebu oneni hata hapa katikati iko na uchafu, sijui nini. Na huyo mtu imagine ako live TikTok, ajui ni akina nani wanawatch hiyo video, anatumia wifi ya Waarabu. Aki wa Kenya, Wakenya wacheni tuache kujieka kwa moto tafadhali, ninawaomba Wakenya, ninawaomba tafadhali msikie tu kilio changu, at least turudi Kenya tukiwa wazima, turudi Kenya tuende tukahug watoto wetu, wazazi wetu na tukahug akina William Ruto. Anyway guys, mtakuja kunikumbuka siku moja.
Yeah. So guys, si vibaya kuokoka, pia sisi tumeokoka, si vibaya kupenda Mungu, lakini usikubali just someone umepatana na yeye kwa social media akufanyie kitu ambayo itakuletea shida kwa nyumba wenyewe. Kumbukani tuko kwa nchi za wenyewe, tuko kwa nchi ya wenyewe, kuna sheria za hii nchi na sheria za huku si kama za Kenya. Na once umevunja sheria za huku, hata William Ruto hawezi kutetea. Only like serikali ya huku inaweza kujudge kulingana na sheria zao na sheria za Uarabuni. Guys, mliona juzi venye kijana alifanyiwa, mliona juzi waliua mmoja wao, like family inamalizana wenyewe kwa wenyewe. Mliona hiyo kisa imetrend sana ya huku Saudi. Sheria ya huku hainanga huruma na mtu. So guys, wacheni drama nyingi, ombeweni. Pia ni venye Ivano umeongea ni kweli, nimeona mwingine juzi ati ameombewa na pasta, alipatana na pasta, huyo pasta akamwambia eti alaliange chumvi, aeke chumvi kwa karatasi, alaliange kwa pillow, ati hiyo chumvi inamprotect maybe from evil eyes, maybe sijui from evil spirits. Analalanga tu na chumvi kwa kitanda. Guys, the moment mwajiri wako atakuja apate hiyo chumvi kwa kitanda, yeye ataona uchawi. Manake umedanganywa na mpasta wa online, sijui na kuprotect kwa majini, na maybe nyumba yenye huko hata haina majini yoyote, ni wewe tu na huyo pasta yako mna imagine vitu sana. The moment atapata ile kitu pale, wewe ndo utakuwa shetani, wewe ndo utakuwa mchawi, wewe ndo utakuwa unataka kumaliza familia. Maybe watoto wa mwajiri wako wanaishi kugojeka ngojeka, ambayo ni kawaida, hawa watu wanagojekanga sana. The moment atapata ile kitu pale, zile magonjwa watoto wake wanagojeka zote zitaekelewa wewe, wewe ndo unaroga familia, wewe ndo utaekelewa. Na imagine kuuliwa Saudi Arabia, kisa na maana wewe ni mchawi, na saa hiyo hata haujawahi ona uchawi na macho. Saa hiyo haujui uchawi inakaa nini. Ulidanganywa tu na mtu kwa media akakupea vitu, ama akakwambia weke vitu kwa kitanda ama kwa nyumba ya wenyewe, ama kubandika vitu kwa ukuta ya wenyewe. Like unakubali mtu anakumanipulate, anakuingiza kwa shida. So guys, be careful. Anything yenye mimi nawaambiaga guys, kama umeokoka tunafuatanga mambo. Mfano wetu ni Yesu. Wewe kama unafanya anything yenye imepita zenye Yesu alitenda, hiyo sio wokovu, ni wazimu. At some point ukiokoka ni vizuri ukae chini hivi ujichunguze, ask yourself, mimi nafuata Yesu, mimi nafuata Biblia ama nishakuwa wazimu? Yesu hakuweka chumvi, Yesu hakuweka kitu kwa kitanda, Yesu hakulalia kitu ati ndo imuprotect. Sasa kwa nini wewe uende ukalalie vitu? Kwani imani yako iko wapi? Kwa nini unaweka imani yako kwa chumvi? Wewe ni chakula. Tukuwe serious guys, huku ni kazi ilituleta huku, na if utafocus na hawa watu wa social media utakuwa wazimu ama utafungwa Saudi Arabia juu ya kitu yenye hata haujui. Yeah, so it's only that for today guys. Tulikuwa tunataka tu kuambia like mtu kuwa careful, fanya kitu ilikuleta huku. Sasa tujue msichana atafanyiwa nini. Ivano, huyo msichana anafanyiwa nini? Sasa juu ameshikwa.
Sasa ni kumaliza kifungo yake alafu arudi Kenya.
Ni uchungu sana guys, ni uchungu sana. Unakuja contract alafu unamalizia contract yako jela, unarudi kwenu hata hujalipwa, hauna anything. It's so sad guys. Turekebishe tu.
Yeah, ni ukweli guys. Yani zile mambo tunafanya kwa mitandao, wacheni tuku.